Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 2 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021. Basi asubuhi na mapema mubashara kama hii, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, hapa mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako ila kimichezo michezo. Hii inaitwa ni Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba tukutane Desemba tarehe 11 tumalizane. Mbinu za Kihispania zaonekana kwa Mkapa, Banda aanza. Hiyo ni Simba Sports Club. Nasema tukutane Desemba tarehe 11 hapo kwa Mkapa katika ligi kuu ya Tanzania. Hiyo siku itakuwa ni game itapigwa kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young African, baada ya timu ya Simba jana kutoka kifua mbele kwa bao 2-1 baada ya kuicharanga hiyo timu ya Geita Gold. Kwa hiyo watakutana tarehe 11 mwezi wa 12 hapo kwa Mkapa wao na Dar es Salaam Young African. Leo katika EPL Alhamisi ni Tottenham vs Brentford ambayo game itapigwa saa 4 kamili usiku. Kunako Dar es Salaam Young African wanasemaje? Nabi nina surprise yao. Kwa hiyo Yanga yasubiri siku 10 karibuni. Okay. Kwa hiyo bila kusahau ligi kuu bara ni Simba Sports Club vs Dar es Salaam Young African. Hiyo game itapigwa tarehe 11 mwezi wa 12 pale kwa Mkapa. Okay, ya watani wa jadi wataweza kwenda kuvaana tena. Naam, tuachane na gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Twende tuangalie gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa nalo hapa linaanza kwa kutujuza kwamba shahidi aeleza jinsi mke wa bilionea Msuya alivyonaswa. Huyo ni shahidi aeleza jinsi ya mke wa bilionea Msuya alivyonaswa. Okay, huku nako mzee jela miaka 20 kosa la kusafirisha mchicha. Mzee jela miaka 20 kosa la kusafirisha mchicha. Okay, hapa nasema rekodi mpya bei ya mafuta ni iliyoanza kutumika nchini jana. Serikali na wadau waeleza chanzo ni kipi. Ukizama ndani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Kwa kusema karafuu kahawa zatumika kuficha dawa za kulevya. Okay, hapa nasema kwamba wanawake walivyong'ara kukalia nafasi nyeti za umma. Okay, na taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 15. Huku nako Kassim Majaliwa afichua kikwazo vita dhidi ya ukimwi. Okay, naam. Twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba TAMISEMI yatoa vigezo 4 ukamilishaji zahanati. Okay, hiyo ni TAMISEMI yatoa vigezo 4 ukamilishaji zahanati. Okay, hapa nasema serikali yapunguza maumivu bei ya petroli. Serikali yapunguza maumivu bei ya petroli. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 8. Huku nako Samia atoa maagizo 6 mapambano ya ukimwi. Samia atoa maagizo 6 mapambano ya ukimwi. Okay, watatu wauawa jaribio la kuteka magari. Okay, hivyo katika ukurasa wa 4. Watatu hao waweza kuuawa katika jaribio lao la kuteka magari. Huku nako uamuzi kesi ndogo ya Mbowe Desemba 14. Uamuzi kesi hiyo nini ndogo ya Mbowe, hiyo kesi uamuzi itakuwa ni Desemba 14. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18. Naam, Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Tanzania yafuzu kombe la dunia. Ndio ni timu ya walemavu ya mguu mmoja sasa yafuzu kombe la dunia. Okay, Yanga nayo yaivutia pumzi Simba. Okay, naam, hiyo ni gazeti lako la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Majaliwa apongeza, Majaliwa apongeza, apongeza nini? Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa naye apongeza. Naam, twende mezani na kuletea gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapo nalo linaanza kwa kutujuza kwamba wanaoishi na ukimwi wakingiwa kifua, serikali yasema ole wao wanawanyanyapaa kuwabagua, yaagiza mamlaka husika kuwachukulia hatua kali, yaagiza sheria ya ukimwi isimamiwe ipasavyo. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Mkurugenzi kunako NMB ahimiza utawala bora katika ununuzi na ugavi. Okay, huyo ni mkurugenzi wa NMB. Bei ya petroli dizeli juu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Anasema bei ya petroli dizeli juu. Okay, gazeti lako la Majira likigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, huku linaanza kwa kutujuza kwamba rais aipongeza timu ya walemavu kufuzu kombe la dunia. Katika habari picha hapa tukiona au mastreka wetu hao wakiweza kupongezana baada ya kuweza kushinda na kufuzu. Okay, twende tuangalie gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba msimamo upi, Waziri Mchengerwa azidi kutoa mwelekeo na msimamo wa dhamira ya serikali ya awamu ya 6 kuzingatia haki, wajibu na utawala wa sheria. Akemea watumishi wa baadhi ya majiji ambao wamewekwa mfukoni mwa matajiri wa wanyonyaji na wapiga dili kudhulumu haki za wanyonge. Pia awakumbusha TAKUKURU matumaini ya Watanzania na matarajio ya Rais Samia kwao katika kusimamia mipango ya na mapambano ya dhidi ya rushwa na uonevu. Pia awawashia taa nyekundu maafisa utumishi wababaishaji. Okay, inasema msimamo huyo ni Waziri Mchengerwa azidi kutoa mwelekeo na msimamo wa dhamira ya serikali ya awamu ya 6 kuzingatia haki, wajibu na utawala wa sheria. Okay, taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Mapya yaibuka sakata ardhi la MUM. Malalamiko na ushahidi wa ekari 300 zilizoporwa kufikishwa kwa Rais Samia. Wanazuoni Waislamu washangaa kiburi cha Skuba kinapotokea kiasi cha kudaiwa kupora ardhi ya chuo. Skaba mwenyewe afunguka asema kila kitu kipo wazi, Uislamu usitumike kama kichaka cha kuficha maovu. Okay, na mapya ibuka sakata ardhi ya MUM. Okay, huku nako Majaliwa hatua kali zichukulie wanaonyanyapaa wale wagonjwa wa VVU. Okay, na gazeti lako la Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani nalo linaanza kutujuza kwamba Hamisa Mobetto ampindua kibabe Wema Sepetu. Ni vipi? Taarifa utaipata pia katika kurasa wa 23. Tanzania yafuzu kombe la dunia. Tanzania yafuzu kombe la dunia. Okay, Cristiano Ronaldo naye sishindani na Messi. Okay, kanyanyua mikono, hiyo ni CR7 nguli kabisa, hiyo striker kutoka kule Manchester United asema ashindani na Messi. Huku nako wanamichezo TRA wapongezwa kwa kuibuka ushindi Shimuta. Okay, napendeza. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutupasha kwamba maambukizi mapya VVU vijana yatisha, 40% wa miaka 15 hadi 24 wasichana watajwa kuwa vinara kwa 80%. Endelea kupata taarifa katika ukurasa wa pili. Katika yaliyomo gazeti lako la Nipashe utakuta taarifa hii ya Tanzania Ya vinadi vituo vya utalii, mkutano na kimataifa. Pia utakuta taarifa ya kada atangaza nia ACT kumlisi Maalim Seif. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Huku nako TANAPA yachukua hatua wanyamapori waliozama topeni. Okay, inapendeza. TMA nayo bila kusahau yaonya ongezeko mvua Dar es Salaam na kaskazini. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hiyo ni mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania TMA yaonya ongezeko la mvua Dar es Salaam na pande za kaskazini. Huku nako shahidi wa kesi ya Ole Sabaya ageuziwa kibao. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Gazeti lako la Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba Ngairo aipeleka Tembo Warriors kombe la dunia. Huku nako Ronaldo wasema sishindani na Messi tuzo za Ballon d'Or. Okay, Simba yalia na ratiba Yanga siri ya mabao yakiri Desemba kuielemea, lakini yasema acha kazi endelee, wamalizane na Red Arrows kwanza. Okay, inapendeza. Twende katika Daily News. Daily News kurasa za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba HIV infection downs 38%. Okay, naam. UN and US applaud for what? Ukizama ndani utapata hiyo taarifa nayo kiundani zaidi. Daily News kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Samia hears Tembo Warriors. Okay, Yanga they say that game plan in Mbeya paid off. Okay, DGC Tazara set due to Hano Nyerere Kaunda. Okay, twende gazeti la The Citizen. The Citizen kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba US firm sparks new debate on cannabis. Okay. The government say it is unaware of American cannabis firms' intention to invest in Tanzania while distancing churches from any such plans, calling it evil. Okay, the story in deep you can get it on page 2. US firm sparks new debate on cannabis. Okay, those people who are smoking cannabis. Okay, bus operation calls for fair review as fuel price rise. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti yetu siku ya leo, siku ya Alhamisi kabisa, tarehe ni 2 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara saa 11 tunakuwa hewani na kuletea kipindi cha magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tukifuatana vipindi vyetu vya hapa na pale, kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni siku njema na ile utulivu, na ufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinakuletea hapa kila baada ya saa moja, masaa mawili tunakushushia taarifa ya habari kuweza kujuza kile kilichotokea katika pande zote za dunia. Basi natakieni siku njema, shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.